Wande Mbiti mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa kitongoji cha Busalala, kijiji cha Helegan, kata ya Kizumbi, mkoani Shinyanga, mwenye ulemavu wa ngozi yaani ualbino, amekutwa amefariki dunia ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi, huku mlango wa nyumba hiyo ukiwa umefungwa kwa kufuli kwa nje. Tukio hilo lilibainishwa siku ya Jumapili Machi 2, 2025 majira ya saa 7 mchana baada ya wakazi wa eneo hilo kusikia harufu kutoka katika nyumba hiyo na kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji Kurwa Sheka. Sheka amesema alipigiwa simu na kuambiwa kuwa kuna kitu kinatoa harufu katika nyumba hiyo. Alipofika alitoa taarifa kwa polisi wa kata ambao walibomoa dirisha na ndipo alipouona mwili wa marehemu. Hata hivyo, amesema baadaye walibomoa mlango. Diwani wa Kizumbi Ruben Kintinya ameeleza namna walivyopata taarifa za kifo cha Wande akisema, mchana tulipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji, tulivyokuja tukakuta mlango umefungwa kwa kufuli, tukaamua kubomoa mlango. Hali na mazingira tuliyomkuta nayo mwenzetu si mazuri, na ndio maana tuliachia jeshi la polisi liendelee na kazi yake, hatuwezi kudhibiti chochote. Kwa upande wake Mbiti Kurwa, baba mzazi wa marehemu Wande, amesema aliondoka hapo nyumbani kipindi cha utawala wa Mkapa, marehemu Rais Benjamin Mkapa, baada ya kutengana na mama wa marehemu na kueleza namna alivyopokea taarifa hizo. Nilipigiwa simu na wenzangu nikaambiwa niwahi. Nilipofika nikakuta mwanangu amefariki. Hapa nyumbani nina muda mrefu tangu niondoke, kipindi cha utawala wa Mkapa, baada ya kutengana na aliyekuwa mke wangu. Niliwaacha hapa na mama yake. Nasikia na yeye aliondoka akawa anaishi peke yake. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga Kennedy Mgani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa hakuna dalili zozote zinazoonyesha marehemu aliuawa. Taarifa hizo zilizopokelewa siku ya jana na kutolewa na kaimu kamanda majira ya saa 12 jioni, na kutokana na uchunguzi wa awali hakuna kitendo chochote cha ukatili uliofanyika na aliyofanyiwa marehemu. Baada ya hapo tuliruhusiwa baba mzazi akishirikiana na wananchi kumstiri Wande Mbiti na mwili wake ulikuwa umeharibika sana. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa za namna ambavyo kifo cha huyu ambaye alikuwa na matatizo ya ngozi mara baada ya kuweza kuona ni kwa namna gani jeshi la polisi linaendelea pia kuweza kufanya uchunguzi wake kubaini chanzo cha kifo zaidi ni kitu gani.